Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tushakamilisha event yetu na hapa tuko na viongozi mbalimbali. Hebu tupeni mawili matatu bwana.
Nafika saa 9 hapa naingia asubuhi bwana.
Wallahi alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumaliza kwa salama salmini. Kama mnavyoona sasa hii tumejaribu kusweep kila mtu out of the water. Hakikisha maji yako safi ndo sisi tupande juu wale maofficial wote. Wallahi alhamdulillah, tumshukuru Allah kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie tena tuirudishe tena event kama hii. Haya bwana, mpatie
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe untukimbia, untukimbie.
all the way from Dubai to swimming gala.
Sijakimbia. Alhamdulillah, alhamdulillah, event imekwenda vizuri. Hatuna la zaidi kusema ila kuwapa shukrani wote waliojitolea kusapoti. Mabrukin, mabrukin alaikum. Inshallah Mungu awajaze kheri kwa kazi yenu njema inshallah. Na inshallah tutapata maneno mawili matatu kwa makochi wetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam ajmain. Wa baad. Mimi nilikuwa nataka kusisitiza zaidi wazazi tulee watoto kwenye mazingira mazuri. Wazazi tulee watoto kwenye mazingira mazuri ambayo ni ya kuwatoa kwenye mihadharati, ni ya kuwatoa kwenye mambo ya kushika vipanga, kwa sababu sisi tulikuwa watoto pia, lakini hatukufanya hayo. Tulikuwa na mambo mengine twafanya, tukiingia baharini tukishindana, tukienda mipirani tukishindana, wala alikuwa hakuna mambo ya kupigana wala. Na jamii yote, watu wote walikuwa wakipendana. Kwa hivyo nahimiza zaidi wazazi tulee watoto kwenye mazingira mazuri. Wazazi tuangalie watoto marafiki zao kina nani, na vijana jitoleeni vijana kwenye mazoezi. Ikiwa wewe unajua una talent ya kuogelea, jitolee kwenye kuogelea. Sisi tulipatikana hapa hapa baharini, tukatolewa, tukaogelea, tukatolewa, tukapelekwa maklabu, tukaendelea mpaka tukawa ma international coaches. Alhamdulillah. Kwa hivyo ikiwa sisi tumeweza, na wakati ule kwa hakuna support nzuri, nyinyi hivi sasa mtakana mruamue, kwa sababu support yote mko nayo. Sisi hatukupata support sawa sawa, lakini hivi sasa kuna macoaches ambao ni qualified, alhamdulillah. Kuna macoaches ambao wanatoka Old Town wamekwenda Commonwealth Games, Olympic Games, World Championships. Kwa hivyo watu wako ni nyinyi wenyewe watoto vijana, mjitolee na wazazi pia wajitolee. Langu ni hilo tu. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi napenda kusisitiza kitu kimoja kama alivyosema coach Kaka hapa, hii ni changamoto kwa wale wanasiasa wetu ambao wamejenga swimming pool katika constituency zao. Mojawapo ni MP wa Changamwe Omar Mwinyi, mwingine ni MP wa Mvita ambaye ana vie for governorship Abdulswamad Sharif Nasir. Hapa kuna talent, vijana walioogelea hapa wako coaches, tafadhali hino ni wakati wa kuwapatia ajira vijana waliotoka hapa na waandikwe katika hizo institution mlizojenga katika swimming pool zenu. Na isitoshe pia twataka vijana wajitokeze wengi katika hali na mali katika uogeleaji. Shukran.
Asalamu alaikum. La kuongezea jamani, hatuna budi la kusema twashukuru tumemaliza salama, kila kitu kimeenda sawa. Letu muhimu tusisahau, kuna vijana wazuri, kuna vijana ambao wanaendelea na mchezo hawana uwezo. Kwa hivyo macoaches pia muwabebe na maswimming pia zitafutwe hizi jamani, muweke watoto wetu angalau tuendelee nao. Tafadhali tunaomba jamani, macoaches, kama kuna swimming kila mahali hapo tuwatie watoto wetu. Kuna watoto hawana uwezo, wazazi wao hawana uwezo wa kuweza kuwalipa huko kwenye mambo ya maswimming. So ikiwa kutakuwa kuna zile chances, tuwachukueni watoto na wadhamini wajitokeze kwa wingi jamani. Kila la kheri inshallah, tuwaombea na Mungu watoto wetu angalau wapate kuendelea na mambo ya swimming.
Amen. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza turegesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutuafikia katika jambo hili, na alhamdulillah limefanikiwa na vijana wameenjoy, mpaka sisi wazee pia tumeingia tukajaribu kucompete pia. Kwa hiyo shukrani pia kwa wote walio organize, kuanzia wengi wape na wote wale walio sponsor jambo kama hili na wale walijitolea katika kama lifeguards na wengineo. Tuwaomba jambo kama hili liwe lenye kuendelea, kwa sababu linatia motisha sana vijana wetu, na vijana wetu ndio mustakabali wote, na kuleta umoja sisi pamoja na vijana wetu ndio njia ya sawa. Kwa hiyo tuwashukuru zaidi na wengine watachangia inshallah. Shukran. Na Abu Shuraim pia hatujamsahau, yuko na sisi yeah.
Tuko naye kabisa.
Shukran.
Jazakumullah khair.
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.